Novemba 6 ya mwaka 2022 ilianza kama siku na tarehe ya kawaida kama ilivyo katika siku nyingine na tarehe nyingine, watu wakiendelea na majukumu yao kama kawaida. Lakini ilipofika saa 2:30 asubuhi, jambo la kuumiza, zikaanza kusambaa taarifa juu ya tukio la ajali ya ndege ambalo limetokea katika ziwa Victoria huko Bukoba, mkoa wa Kagera. Sio tu kusambaa kwa taarifa hizo, bali baadaye taarifa ambazo zikatoka ni juu ya Watanzania 19 waliopoteza maisha katika ajali hiyo, huku 26 wakiokolewa. Hakika ilikuwa ni siku ya simanzi na majonzi, kwani fukuto la majonzi hayo bado linaendelea kwa wale waliopoteza wapendwa wao. Hata hivyo, timu mbalimbali za kiuchunguzi zimeundwa juu ya kufuatilia sakata la tukio hilo, ikiwemo timu kutoka ubalozi wa Ufaransa ambao wenyewe umetoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram. Katika taarifa ya ubalozi wa Ufaransa iliyotolewa na Nabil Haijalou imesema kwamba kufuatia ajali ya ndege iliyotokea Bukoba, Ziwa Victoria, kikosi cha wataalam kadhaa kutoka kituo cha Ufaransa cha uchunguzi na uchambuzi wa masuala ya usalama wa ndege kitawasili leo Tanzania. Kwa bahati, ndege hiyo iliundwa na makampuni mawili makubwa ya anga ya Ulaya Airbus na Leonardo. Kikosi cha wataalamu kitasaidia katika uchunguzi kwa lengo la kugundua hatari zilizosababisha kutokea kwa ajali hiyo. Hii ni taarifa ya ubalozi wa Ufaransa ambayo imetolewa leo kupitia ukurasa wa Instagram juu ya timu ya uchunguzi na uchambuzi ambayo inaingia leo nchini Tanzania kwa ajili ya kufuatilia hatari zilizosababishwa kutokea kwa ajali hiyo. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.